Asante Mungu. Mamkwe nakushobokea.
Asante kwa shobo.
Heshima yako.
Imefika mahala pake.
Mwanao.
Na amefanyaje?
Mimi nina mwaka naye sasa. Nadhani unajua hiyo.
Ndio.
Sawa.
Eh.
Kazi zangu ni za ulinzi.
We.
Naondoka saa 12. Narudi asubuhi saa 2. Saa 2 hoteli nalala mpaka saa 8 8. Natoka naenda kucheza draft na kunywa kahawa.
Wacha we.
Sifanyi chochote.
Wewe.
Cha ajabu sasa. Leo hii tumekaa chini ananiambia ana mimba ya miezi 3. Nimejisikia vibaya wewe.
Kwa hiyo wewe kwa mfano ulikuwa unataka kufanya nini?
Eh?
Wewe nakuuliza ulikuwa unataka kufanya nini hicho chochote kitu gani?
Sijui nimwambie.
Eh, niambie yawe matusi.
Eh?
Niambie yawe matusi.
Nimejisikia vibaya.
Eh.
Sasa hapa inaweza ikawa ya nani?
Hii ikawa ya nani?
Mm.
Sasa wewe baba mkwe nikuulize swali.
Eh.
Remember kwanza. Vuta remember kumbukumbu.
Mhm.
Honeymoon.
Eh.
Ina maana siku hakuna chochote kilichofanyika?
Ah, honeymoon sawa.
Eh.
Honeymoon sawa. Sawa.
Sasa unabisha nini? Vuta kumbukumbu wewe. Ina maana nyinyi kwenye honeymoon hamkufanya chochote?
Eh, honeymoon sawa.
Eh, sasa baba mkwe nini sasa?
Mama mkwe honeymoon tuna mwaka sasa.
Haijalishi, no, I make sense about you all.
Kweli?
Haki Mungu anapokuambia. Eh, hapa sasa hivi mimba zinaingia kwa Bluetooth, kwa senda zinaingia. Changamka.
Nimejisikia vibaya.
Ya nini sasa hiyo vibaya yenyewe ya nini? Eh, changamka wewe mshamba nini wewe baba mkwe?
Ah, hapana, hii sio yangu.
Ah, sio yako. Sasa sikiliza. Kataa mimba nikuloge.
Eh?
Nakulogelea mbele huko.
Kweli mama?
Habari ndio hiyo.
Mama ya kwangu. Ya kwangu.